Wa Bwana, hallelujah. Amen, amen, amen. Bwana akubariki na ruhusu Bwana akutumie. Preach the gospel.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamtafuta Baba Zuri leo.
Analea gharama za kuitwa baba.
Analea kweli. Nafurahi kupata kibali hiki kwa Bwana Yesu. Alinisema sauti yangu ndogo lakini inasikika. Hata umeme ukikatika nasikika. Mungu awabariki. Karibuni ibadani na Mungu atuhudumie sote. Bwana Yesu asifiwe. Naamini media wako vizuri, tutaenda pamoja. So bila kupoteza muda tutajifunza leo kuhusiana na kichwa cha somo Bwana ametupa, Why Serving God. Tunafundishwa mara nyingi mtumikie Mungu, tunaambiwa mtumikie Mungu, lakini kwa nini? Si ndio baba? Lazima tujue sababu gani inatufanya tumtumikie Mungu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tunatumwa? Kwa nini vijana wanakuwepo? Kwa nini wengine wana shift hapa na pale? Lazima tujue sababu gani inatufanya tumtumikie Mungu. Hauwezi kula bila kujua kwa nini unakula. Tunahitaji nguvu mwilini, tunahitaji afya, tunafanya shughuli ili tupate kipato, lakini tunamtumikia Mungu kwa sababu gani? Au kwa lengo gani? Kwa nini? Si ndivyo? Neno letu la uongozi litakuwepo kutoka kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 32. Mimi nimeshafika, nitaendelea na mimi nitaenda pamoja. Marko sura ya 10 mstari wa 32 hadi 45. Nitasoma kwa haraka kidogo. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, ni Yesu na wale disciples 12. Na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale tenashara mitume 12, akaanza kuambia habari za mambo yatakayompata akisema, angalieni yatakayompa, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, na watamhukumu afe. Watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua. Baada ya siku 3 atafufuka. Mstari 35, na Yakobo na Yohana, amongst wale disciples, wana wa Zebedayo, wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Mstari wa 40, lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliobaki waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Mstari wa 45 ambao ndio msingi. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika, kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale mitume wawili baada ya Yesu kuambia atakayo kwenda kutokea kule mbele, wao wakaona labda itakuwa safari rahisi kwa sababu Yesu mwalimu, wanaenda naye anawafundisha, basi kwa vile amewaambia ataenda kuteswa lakini atakufa siku ya tatu atafufuka, wakaona ni habari rahisi.
Wakaona hapa ndo chance yetu. Twende, si ni ndugu wale? Ehe kaka, twende twende twende. Huyu Yesu weka kushoto mimi kulia. Hapo tutatulia, tutapumzika. Lakini Yesu akawauliza, kikombe anyweacho au batizo abatizwao wataweza? Si ina maana hapo kuna gharama eh? Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Amen. Lakini wale baada ya Yesu kuwajibu kama tulivyosoma hapo kwenye hizo verses, Yesu alipowajibu kwamba watapata ile nafasi, watapitia ule ubatizo na kikombe kile watakinywea. Lakini wale wengine 10 waliobaki wakaanza kuona, ha, mbona wenzetu wamepata chance? Labda mbona wenzetu wamejibiwa? Mbona wenzetu wamekubaliwa? Sisi tutakaa wapi? Kama huyu atakaa kushoto na kulia, sisi tutabaki wapi? Mbona wote tunatumika? Sisi tutaenda tutakaa wapi? Lakini Yesu aliwajibu kwamba ile nafasi ni kwa wale watakao, labda tuseme kwa lugha ya sasa hivi, watakao qualify kwamba kupewa ile kukaa kushoto na kulia kwa Mungu kwenye ufalme wa milele ni watakao qualify. Lakini mwishoni kabisa Yesu akamwambia, kwa maana mwana wa Adamu, mstari wa 45, naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Kama sisi wa Kristo tunavyoishi, kwamba mfano au maisha ambayo tunayafuata ni mfano wa Bwana Yesu Kristo. Kama Bwana Yesu hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Je, sisi ni nani hata tusitumike? Na kama tunajiita wa Kristo ama wafuasi wa Bwana Yesu Kristo, sisi ni nani tusitumike? Kwa tusitake kupanda, tusitake vyeo, tusitake mamlaka, lakini tuwe tayari kutumika na si kutumikiwa tu. Tutapitia vitu vichache ambavyo vinaendana na somo letu. Kwamba kitu kikubwa cha kujua ni kwamba kwa nini tunamserve Mungu au what it means to serve God. Mungu hahitaji kitu chochote kwetu, lakini sisi kumtumikia, na tutamtumikia kwa either through three ways. Ametupa neema, ametupa talents na passion ili sisi tulifikie kusudi lake. So God calls us for his service by supplying us with grace, talent and passion so that we may better accomplish his purpose in the world. Na mfano mkubwa tumeona ni Yesu ambaye alitumika kwa namna nyingi. Naamini tuko wasomaji wa Biblia, muda huu hatuwezi tukapitia vitabu vyote, lakini alitenda miujiza, aliponya wagonjwa, alihudumia walikuwa na uhitaji. Yote ni katika kukamilisha kusudi la maisha yake wakati alipokuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So tutaangalia purposes kuu mbili in serving God. Kwanza, it's our calling. Tumeitwa ili tumtumikie Mungu. Tumeitwa ili tumtukuze Mungu. So it's our calling to serve God and glorify him, na kufanya yale matendo yake yajulikane ulimwenguni, yajulikane sehemu zetu za kazi, yajulikane tunakoishi, yajulikane popote tunapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusoma Isaya 12:3. Kuna ambaye amefika? Anaweza kudisplay Isaiah 12:3. Ambaye amefika?
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, lihimidieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka.
So we are called to serve God, lakini pia katika kumtumikia Mungu pale popote unapokuwa, we are representing Jesus Christ. Kwa popote tunapokuwa, tunapaswa kumtukuza Mungu, tunapaswa kumtumikia Mungu, tunapaswa kumtukuza kwa ukuu wake, lakini through kwa yale matendo yetu. Lakini pia tunapofanya katika yote ni katika kufanya yale makuu mazuri ya Mungu yaonekane kwa wengine. Naamini wengine wana ushuhuda. Unaweza ukafika mahali hata usisome neno, hata usiseme mimi nimeokoka, hata usiseme mimi nasali labda kanisa fulani, lakini vile unavyoongea, vile unavyoishi, mtu tu akatokea, naamini watu wengi mmewahi kuwapata, akatokea kuambia mbona una moyo mzuri, lakini unashangaa kwani nimemfanyia nini? Lakini huwezi jua vile unavyoishi, Vile unavyotenda, vile unavyofanya inamtukuza Mungu kiasi ambacho inakuwa inaongea yale matendo mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia the other purpose is we were made to build the church. We are made to build the body of Christ. Tukisema body of Christ tunamaanisha kanisa. Mwili tu wa kawaida hapa Victoria, huyu mama zuri ana kichwa, ana masikio, ana macho, ana mikono, ana miguu, body parts zote. If we are building the body of Christ, si mwingine atakuwa macho, mwingine atakuwa masikio, mwingine atakuwa miguu ataenda, mwingine mikono atajenga, si ndivyo? So we were called to build the body of Christ, so to build the church. Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 16, naomba itupitie. Waefeso 11, yeah.
Na wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hadi 16.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisoma Waefeso inaelezea zile huduma tano, lakini pia kwenye introduction tuliona kuna talents, passion and grace. Wewe uko wapi? Sio kwa sababu Musajibusi ni mwinjilisti anaenda mpaka kule masokoni, basi mimi siwezi kwenda, basi sina nafasi ya kumtumikia Mungu. Au kwa sababu mchungaji anaenda kuhudumia labda na mkutano wapi, anaenda kuhubiri, wewe huwezi. Labda kwa sababu mwingine ni nabii, wewe sio huduma yako, unasema ah, mi sio nabii, sihusiki. But kama tunajenga mwili wa Kristo kwa pamoja, ina maana wewe muombe Mungu akuonyeshe huduma yako ni ipi, mguu wako ni upi katika kujenga mwili wa Kristo, shingo yako ni ipi katika kujenga mwili wa Kristo. Aliwahi kutolea mfano pasa akasema hata ile tu unapata nafasi kufagia, kupanga viti ni huduma, hiyo ni ya kwako. Usipopanga wewe viti tutakaaje? Kwa kila mmoja katika mwili wa Kristo anayo nafasi, na ndio lengo, ni purpose katika kuserve God. God made each one with unique talents, personalities and skills. Kwa kile alichokujalia, kile anachokupa, ili mradi tu una uhakika ni Mungu amenipa. Ukija ukavamia praise and it's not your place, utavuruga. Ukija ukavamia labda kukusanya sadaka, utashawishi, utaiba sadaka mpendwa. That's not your place. Ukienda tu anataka nionekane, mchungaji anasema tuhudumie, ana mimi huko huko kusanya sadaka, unakaa nazo pale, hujaongozwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Aya, umevamia maombi sasa, mimi nataka nionekane. Nitahitaji nataka nionekane, pastor ataniona nikiwa kiongozi wa maombi. Aya, tunasoma. Nataka huko huko kwenye maombi niende. Ndugu, utavamiwa na mapepo wakati wa maombi. Unaona? Kwa hiyo muombe Mungu akufundishe, akuonyeshe talent yako ni nini, passion yako ni nini, eh? Wito wako ni nini katika kujenga mwili wa Kristo. Hapo utaujenga perfect. Wewe ni kupiga kinanda pale, utafanya perfect. Lakini ukivamia kufanya usafi, utachora mistari hapo. But leo walie deki leo. Unaona? Kwa kila mtu ana place yake, kila mtu ana part yake. Na hauna sehemu kwamba mimi si mmoja wa watumishi katika kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe umejaliwa uchumi vizuri. Yawezekana huo mfuko wako huo ndo Wa kujenga yale matofali, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jua kusudi lako, yawezekana huo mfuko wako ndo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaelewana, eh? So we get the most joy and make the difference, biggest difference when we use our God-given talents. God-given. Tuzingatie wapendwa, God-given. Usilazimishe. Jipe muda. Yawezekana wewe huduma yako sio leo. Sio leo kushika hii kuimbisha hapa, lakini kesho ikawa ni ya kwako. Wait for the Lord. Make sure it's God given. So God given talents, gift, abilities to build the church. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma to move, naomba midi tuende pamoja. After going through purposes in serving God, tuangalie kidogo benefits of serving God. Tunarudi kule kwenye heading yetu, why serving God? Tumejua purpose, it's our calling. Tumeitwa, yani maisha yetu hayana thamani yoyote if we are not serving God. Kama haumtumikii Mungu hapo ulipo, maisha yako hayana thamani yoyote. Kwa it's our calling, na pia ni wito wetu kujenga mwili wa Kristo ama kanisa kwa pamoja. Usije kuvunja ndugu, usivunje, usiwe mguu uliovunjika, kuwa mguu imara, usiwe shingo iliyokaa upande, kaa shingo imara, and make sure it's God given. So tupitie kidogo benefits of serving God, zile why, kwa nini tumtumikie Mungu? Ziko faida. Sio tu tunamtumikia Mungu lakini sisi hatupati faida. Ziko faida ni nyingi more than hizi tutakazosoma. Just to mention tu. So serving God helps us to be more like Jesus. Tumeona mfano, nadhani mistari kama una noti vizuri unaandika, tutapitia yote kwa sababu ya muda pia. So we serve and serving helps us be more like Jesus. Tutakuwa na wisdom, tutakuwa wapole, tutakuwa na mifano yale maisha ya Mungu. Alihudumia watu wengine na hakujiona yeye ni bora kuliko wengine, Bwana Yesu. Kwa kufuata mfano wa Kristo, tunapo mtumikia Mungu tunakuwa more like Jesus. Ndio maana hata utafika mahali hautahitaji kusoma mstari kama unafanya uinjilisti, tufungue Mathayo 7. The way you live, the way you talk, the way you do your things inamhubiri Kristo. Tuliwahi, ni mfano mzuri hapa ninapofanya kazi General, tulikuwa tunapokea ripoti. Mtu akaja, amekuja amechangamka, unajua na vijana nini, akuja amechangamka, mbona mmeshaini hivyo? Tukamjibu, tulikuwa wawili tunapokea ripoti. Tukamwambia na shine kwa sababu Yesu ametung'arisha. Akapoa, lakini ni mtu ambaye unaona bado anafuatilia trend. Huyu mtu anaishije? Huyu mtu kwa nini alijibu hivi? Unaona? Kwa wakati mwingine kile unachokifanya, namna unavyoongea, vile unavyotenda, jinsi unavyofanya kazi zako tu inaonyesha yale matendo ya Yesu, kwa sababu tunafuata mfano wa Yesu and we be more like Jesus. As well, our health is preserved. Tukisoma 3 John 1:2, naomba tufungue waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako, kwa vile roho yako ifanikiwa. Wanasema kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia, yaani kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hata afya zetu zinakuwa preserved only if we serve God. Utayumba yumba, lakini you will be preserved. Utateseka, utapita, lakini you will be preserved. Sio tunaelewa preserve, yani kile wamama nyumbani tuna kaseti kachombo, yani hata ukikatenga mgeni akifanya hivi kikombe, moyo unaka preserve. Hey, we will be preserved. Hivyo Mungu atatu preserve, eh?
Amina.
Kwa hiyo nini wa thamani? That's why we are preserved.
Amen.
As well, another benefit of serving God is kwetu sisi wenyewe inakuwa ni divine protection. Not only protection, my friends, it's divine. Tunasemaje divine Kiswahili kizuri? Iliyotaka wa kimungu, uliotakaswa, ulio Patwa na Mungu wa kimungu, divine protection. Story ya Daniel tunaifahamu. Kuna mtu haifahamu story ya Daniel? Tusome kidogo Daniel 6, kitabu cha Daniel 6:10 hadi 17. Daniel, aliyefika anisomee Daniel 6, kama bado nitasoma 6:10 hadi 17.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yakiwa yamefunguliwa.
Mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yalikwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa ni wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Kama hujawahi kusoma story ya Daniel, kaisome vizuri. Hapa tutapita in summary tu. So ukianzia mstari wa kwanza, kulikuwa na wale maliwali 120 ambao waliwekwa na mfalme, lakini walichaguliwa viongozi watatu, msema waliandikwa chief kwenye certain version ya Bible, ambako mmoja wapo alikuwa Daniel. Lakini Daniel akaanza kupata kibali. Tunapata hizi changamoto hata kule tunapokuwa, Ukipata kibali unaanza kupingwa. Kwa wale wengine wakajiuliza, huyu mbona anapata kibali? Wakaanza kutafuta sababu. Yawezekana walitafuta labda kwenye namna ya mapato wakakosa, anavyoishi wakakosa, matendo yake wakakosa. Wakaona huyu huwa anafanya maombi kila siku mara kadhaa, wanamhesabia. Wakaona ile ndo sababu, wakaenda kwa mfalme kumpelekea mashtaka, na kwamba kwa namna ambayo ni indirect, wakaenda kumsemelea, na kwamba kwenye mstari wa 6 wameenda kwanza wakaanza kumsifia mfalme. Hapa mstari wa 6 mwishoni, Mfalme Dario uishi milele. Kibongo bongo Kitanzania sasa tungesema ili uanze kwa kusikika. Unajua tu ukienda kazi iendelee unasikika. Mfalme Dario uishi milele. Afu wanaanza kumwagia sifa. Mama amesema ile ucha, umwagia sifa, afu unapeleka haja yako. Sasa mfalme, unajua wewe umetukuka, unajua ndio unastahili sifa. Sasa weka sheria hii watu wasiabudu. Lakini yote kumzunguka Daniel kwa sababu walijua huyu msimamo wake tuuone. Na Daniel hakusheka kwa sababu ana uaminifu na ana kusudi na anajua kabisa this is God given chance, this is God given purpose. Kwa Daniel hakusheka, aliendelea pamoja na ule utaratibu uliowekwa, yeye bado aliendelea kufanya maombi yake kama kawaida, kwa rutini yake ile ile kama kawaida. Tena alikuwa anafungua madirisha, tunaambiwa waone, wasikie, waambizane. Sio waone, wasikie, wakaambizane vizuri. Hakuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa na Uhakika. Usipokuwa na uhakika, ukishasikia hivyo utajifungia. Wasinione sasa, Mungu tu nisikie hivyo hivyo, nitafanyaje? Lakini kama una uhakika it's God given, utafungua wasikie waambizane. Na mfalme kwa sababu kweli alikuwa anampenda Daniel, alikuwa amepata kibali, naye ni kama tu kwa sababu tayari nimepitisha sheria, sina namna. Kwa Mungu wako akuokoe. Tunafahamu vizuri, ukiendelea kusoma hapo story, Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, lakini malaika aliwafunga midomo wale simba hawakumdhuru. Ambako ukifuatilia siku inayofuata mfalme akawahi kwenda kusikilizia, labda anaenda sasa, Daniel sasa umeenda, nani atafanya kazi kwa uaminifu? Anashangaa Daniel anajibu. Na baadaye iliwarudia wale wengine walioleta mashtaka wakawa wametupwa na familia zao, wakaliwa na simba. Kwa hiyo tunapata divine protection, lakini swali ni je, utapataje divine protection if you are not serving God? Uta expect vipi hiyo protection, brethren? Hautoipata, sitaipata kama simtumikii Mungu kwa nafasi yangu, sitoipata. Bwana Yesu asifiwe. Hatutishani, lakini ndio uhalisia. Lazima tumtumikie Mungu ili tupewe divine protection. So when a decree was made, Daniel went into his room and started praying to God bila kujali. Kwa bila kujali utamtumikia Mungu. Nilikuwa na share siku moja na Elder Grace changamoto nilikuwa napitia sehemu yangu mpya ya kazi, lakini ni mambo yanaendana kidogo, lakini naamini Mungu atatuvusha kwa wakati wake na tunatakiwa kuwa wavumilivu, si ndio? Ehe. Kwa mimi na expect divine protection, oh God, because I'm serving you. Another benefit is God honors everyone that serves him. Imagine Mungu anakuhonor wewe. Who are you to be honored by God himself? So God honors everyone who serves him. Tutasoma John 12:26 mna note, ambao mna note. Pia kwenye kitabu hiki cha Daniel, naomba kwa wakati wako utapitia sura hii ya 6 mstari wa 25 hadi 28, nadhani unaweza kusoma. Daniel 6 25 28. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote. Baada ya Daniel kutoka kwenye lile tundu na yale matukio yote kupita, wale wamerudishwa kule wameliwa simba. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel. Imagine uko mahali Mungu anasema watu watetemeke juu ya Mungu wa Victoria, juu ya Mungu wa Grace, juu ya Mungu wa fulani, juu ya Mungu wako. Yani ni how do you feel? Au how would you feel?
Awesome.
Ni a very biggest honor ambao unapewa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Wewe umemfanya Mungu mpaka akaonekana yuko hai. Adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia hapo basi kwa wakati wetu hadi mstari wa 28. Kwa Mungu atakuhonor wewe kwa sababu ya utumishi wako ambao ni wa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, Daniel angetetereka, angepata wapi divine protection? Angeliwa simba, angeogopa. Na Mungu angejitukuzaje? Aya, umefika sehemu ofisi kule kuna rushwa, rushwa, unaanza na wewe, mteja huyu, nipe cha chini chini nikupitisha haraka haraka. Nipe hii, majina yametolewa bei 20, yamefika 20, wewe 21, nipe tu, kuna mama hapa nitamtoa, au kuna kijana amezubazubaa ameshangashangaa, nitamtoa afu nikuweke wewe. Je, Mungu atajitukuzaje? Mungu ana vipi wewe pia? Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaenda pamoja.
Amen.
As well, another benefit of serving God is divine reward.
Woo. Whoa, whoa.
Tunaelewa reward, eh? Reward inaweza ikatafsirika kama more than a gift. Naomba tafsiri nzuri ya reward. Thawabu.
Thawabu ni kitu cha gharama kuliko tuseme amepewa zawadi. So unakuwa na divine reward. Divine reward. Jamani, ni kaneno kazito. Not only a reward but a divine reward. Tutasoma Roman 2:6 hadi 29 kwa wakati wako. Labda tupitie tu mstari wa 6, Warumi 2:6. Atakayefika naomba tusome tu chap chap. Warumi 6, Warumi 2:6, kama tujafika mimi nitasoma. Warumi 2:6 inasema atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Matendo gani kama hamtumikii Mungu unategemea kulipwa, ndugu yangu? Mungu atakulipa kwa matendo gani? Kwa kusengenya? Hapana. Kwa kuiba? Hapana. Kwa kufanya mambo mambo kwa siri huko chini chini usionwe na kiongozi? Hapana. Matendo yako au matendo yangu ndiyo yatatufanya sisi tuwe rewarded na Mungu. Lakini pia tusome Wakolosai 3:23. Tusome Wakolosai 3. Wakolosai 3:23 hadi 24. Aliyefika.
Wakolosai 3.
Wakolosai 3:23 na 24 tu.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. So tunapata ujira ama tunapata reward kwa kumtumikia Bwana Yesu. Lakini not only a reward but a divine reward. Yaani Mungu anakushangaza mpaka unasema aha, hivi nilifanya nini? Mbona Bwana umenishangaza? Na zikija rewards zinafuatana tu, yani one after another, one after another. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote yatakuja if we truly and faithfully serve God. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuna uaminifu hapo, kama tunachenga chenga hapo, tusi expect jamani, huu ujira huu haitakuwa haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vinachoma. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu ili tupate hizi haki ziwe zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma pia kwa wakati wetu Revelation 22:12, 13, wanao note. Another benefit ambayo ni ya mwisho tutapitia ni divine support. Unapata support ya kiungu kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako. Inasikikaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Isaya 41:10, Isaya 41:10, tutapitia na Zaburi 72:12. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Nani anaambiwa? Wewe ndio unaambiwa na Bwana mwenyewe. Usifadhaike jamani, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu. Inasikika vizuri moyoni. Ukiwa na uhakika wa hii, hutoacha kumtumikia Mungu kwa nafasi yako popote utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu, atuwezeshe ili hii haki, haya mambo mazuri haya tusiyakose. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. So tutapata divine support. Wakati huo naomba unisaidie kudisplay Psalm 72:12. Tutapata haya yote na tutapata divine support from God himself only if we serve him faithfully. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Na sisi msaidizi tunamtegemea ni nani? Yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Atatukomboa tuliapo, tunapokuwa na uhitaji, si tunampelekea yeye? Hatupeleki kwa waganga sisi, hatupeleki kwa mababu wa kale. Mahitaji yetu, vilio vyetu, mateso yetu tunapeleka kwa Mungu mwenyewe. Kwa nini asitusupport kama tunamtumikia na tunamuomba na tunamlilia?
Usiombe ili uonekane na mtu fulani. Usiombe au usijilize ili uwe upate huruma zile za mchungaji. Hapana. Peleka vilio vyako kwa Mungu. Peleka mahitaji yako kwa Mungu. Lakini mtumikie Mungu kwa uaminifu, ndio utapata haya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaelekea mwishoni, tuangalie how to serve God in everyday life. Tumepitia zile purpose, tumezijua kwa nini tunamtumikia Mungu. Tumeona benefits ambazo tunazipata tutakapomtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini je, tunamtumikiaje Mungu katika maisha tu ya kila siku? Hauna ule wito unabii, utume, ualimu, mchungaji, lakini how do you use your personalities, your passion, your gifts, your grace kumtumikia Mungu kila siku? Tunapokuwa active katika how we should meet the physical, earthly needs of others. Unawatumikiaje wengine? Unapotumikia wengine godly, unamtumikia Mungu. Tutaona how, lakini pia how we support each other spiritual well-being. Usiponde roho ya mwenzio purposely. Bwana Yesu asifiwe. That's how we serve God in everyday life. Katika maisha yetu yale tu ya kawaida kila siku, unafikiaje mahitaji ya wengine? Lakini unasupport vipi spiritual well-being ya ndugu na jamaa na rafiki na mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu wewe umepata kibali basi mbele za watu wengine wote unawadepress. Hapana. Make sure you support our spiritual well-being ya wengine pia. On how we meet the physical needs of others by feeding the hungry, give drink to the thirsty, shelter the homeless, visit the sick na prisoners. Ni mifano michache ya how tuna reach zile needs za wengine. So we can serve God kupitia kufikia tu mahitaji ya watu wengine kwa uwezo ambao Mungu amekubariki nao, kwa nguvu na afya ambayo Mungu amekubariki nao. Fikia uhitaji wa watu wengine. That's how we serve God. Unaweza ukamhudumia mtu tena hata sio ili akuone Mkristo au ili aje kanisani kwako, hapana. Lakini wewe unafanya kama unamtumikia Mungu. Umeamua tu leo, na nguo zangu 10 hizi, lakini nguo 5 huwa sizivai. Nazitoa nampa mtu mwingine. Lakini je, yule mtu anaweza akapata, huyu kwa nini amenipa? Mbona ni upendo ambao sijai kuona? Na hivi vitu vinatokea in everyday life. Unashangaa tu mtu anaanza kuwa na interest kukujua, kujua huyu anaabudu wapi, huyu anaabudu nini, anatamani kufika, anatamani kusikia unachokisikia, anatamani kujua unachokijua, anatamani kufanya unachokifanya. Kwa wakati mwingine tuna serve God through kureach mahitaji ya watu wengine physically, lakini pia on how we support each other's spiritual well-being. Tusiponde roho za wengine. Through counseling the doubtful, instruct the ignorant, admonish the sinners, comfort the sorrowful, forgive injuries. Hapa. Na bear wrongs patiently. Jamani, hizi za mwisho ni ngumu. Ni ngumu sana, lakini kwa kumtumikia Mungu na kusaidiwa na Roho Mtakatifu tunaweza. Usimponde mtu mpaka akikuona kesho, sasa huyu namwangaliaje? Forgive the injuries, tunaumizwa, ni maisha ya kila siku. Fulani anakuumiza, anakutesa, lakini usiweke kile, forgive it. Tunasema forgive and forget, but forgetting is very hard. We forgive, Mungu anatusaidia. Forgive the injuries, bear the wrongs patiently. It's very hard, lakini kwa msaada na mwongozo wa Roho Mtakatifu tunayaweza. Tunaweza mambo yote katika tutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusibebe mambo. So bear the wrongs patiently. Wakati tunamalizia malizia, kuna points mbili ambazo tuzipitie kidogo. We do not serve to earn salvation. We do not serve to earn salvation, but we serve because of our salvation.
Amen.
Sasa tunaweza kusema kwamba tunamtumikia Mungu ili tupate salvation. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumika ili tupate to earn salvation, kupata ile salvation, lakini si kweli.
Tunatumika ili sisi wenyewe ndo tupate salvation. Kama tunategemea zile benefits, si ni sisi wenyewe ndo tuna benefit, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe si ndo tunao benefit. Sasa kama sisi tuna benefit kwa kumtumikia Mungu, see that's how we tunapata salvation yetu. So hatumtumikii Mungu ili to earn salvation, lakini for our own salvation, kwa sababu tukimtumikia Mungu the benefits zinapokuja ni za kwetu sisi na zinatufavor sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia we now have a testimony that life is so much more fulfilling with Jesus Christ in our lives. Unapokuwa na Mungu, ni kweli katika maisha kila siku kuna zile changamoto ambazo tunakutana nazo, pingamizi, malumbano hapa na pale katika maisha kila siku. Lakini tunapokuwa fulfilled with Jesus Christ in our hearts and in our lives, mambo huwa yanakuwa na wepesi. Kuna wakati inatokea jambo alafu unapata kama kauzito hata moyoni. Lakini unapokuwa na Yesu, kale kauzito ukimwomba, Mungu nisaidie, nipe wepesi, nipe wepesi, kuna namna unavusha ile ka bridge na kuwepo unavuka. So we now have a testimony that life is much more fulfilling with Jesus Christ in our life. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuko pamoja. So that's why we are supposed to serve God faithfully. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia kabisa, kuna mstari hapo, tufanye nini katika kumtumikia Mungu? Tufanye nini? Tulipolega tufanye nini? Tulipojisahau tufanye nini? Tulipoacha tufanye nini? Hatujaanza kabisa tufanye nini? Update your spiritual status and serve God in order to fulfill the purpose of your life. Tunakumbuka zile purpose mbili, eh? It's our calling and yeah, we are called to build the church or the body of Christ. Sasa katika kufulfill zile purpose lazima uupdate spiritual status. How? Labda wakati mwingine Mungu atatupa nafasi tutashiriki, au kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, najua naye ana trend zake, mwingine anaweza kaja akaendeleza ni somo endelevu. So update your spiritual status first and serve God in order to fulfill the purpose of your life, your life, my life, to fulfill the purpose of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Amen. Hongera sana mama nani? Mama mchungaji. Pastor Yufo yuko wapi? Ulikuwa unasikia nondo hizo mzee? Yuko kule nyuma alikuwa na rekodi tu ndani ya wana bwana. What a blessing to be able to listen to these words of God. Mungu ana vyombo, unajua kuna wakati Elia alisema, Bwana, mimi nimebaki mimi tu, mimi tu. Mungu akamwambia, wewe Elia, ngoja nikufundishe kwanza kitu hapa. Kuna manabii mia ngapi? Wasomaji wa Biblia? Haya. Kuna manabii zaidi ya 700 au 7,000 ambao hawampigii Baali nini? Magoti. Tuna vyombo humu ndani. Bless you pastors, mama pastor. Wakati unazungumza kuhusu, praise team, wakati unazungumza kuhusu Mungu wa Danieli, Mungu wa Danieli, that point. Nikakumbuka.